Kuna watu uliwahi kukaa nao, sema nilikaa nao. Ukiwa kwa nia njema, sema nikiwa na nia njema. Mtoto wako amefaulu mtihani, mtoto wako wanamuona ni kama juniors, ana akili, anavushwa na madarasa. Habari zikaenea. Zilipoenea wakasema ni mtoto wa nani? Na wao walipoambiwa sema, jamani ni Mungu tu anamsaidia. Hivi anaitwaga nani mtoto wako eti? Anaitwaga eti ni nani? Anasema si anaitwa fulani. Kumbe katikati ya wengi wako wachache wenye uchungu na wewe, wana uchungu na familia yako. Baada ya muda, yule mtoto ambaye alikuwa na kipawa kizuri, ufahamu mzuri, anapokwenda shule, leo ameenda shule amekuwa kama anafanya madudu. Anafanya madudu, inakuwaje? Mbona alipata sifa, anapata namba 1, namba 2. Anashika namba 1, namba 2. Mbona aliona kwa baba, leo inakuwaje? Mtoto akija unamalizia hasira, unakuwaje mtoto amejiunga na unajiunga na makundi mabaya nini mwanangu? Unajua nakusomesha kwa shida, hela napata kwa shida, narudisha mikono, hujui nini? Shida sio mtoto, shida ni kwamba habari zilienea kwamba mtoto wa fulani. Si mtoto, ni wewe. Saa ingine umeonekana biashara yako, saa ingine ukaisemea vizuri, lazima sasa hivi kwa kweli nambariki Mungu, amenipa na kagari, amenipa na kashamba, jamani nimenunua hata na kiwanja mwenzenu. Baada ya muda naamini nitaanza kujenga taratibu taratibu. Wakasikia maadui, wakaondoka, wakaenda kafunga kwa njia ya giza. Kutoka hapo mtoto kule darasani amekuwa kituko, na anavyosemwa vibaya anakata tamaa, kile kifungo kinaendelea kufungika. Nasema Yesu, watoto wote walio shuleni katika nchi ya Tanzania waliofungwa na maajenti, ninawaamuru kwa jina la Yesu, akili zao zirejeshwe. Kuna watoto wa watakatifu, watoto wa taifa la Tanzania ambao maajenti wanapita usiku wa manane kwenye shule za misingi. Wao waganga wa kienyeji wanaenda kuchawia shule, wanashika nafsi za watoto, wanashika wale namba moja, wanawapeleka majina yao kuzimu. Baada ya muda watoto wanaharibikiwa. Hawajui watoto wakiharibikiwa taifa limeharibikiwa. Hatutaki watoto wa taifa ambao watakuwa mambumbumbu. Wanataka wale watoto ambao Mungu amewafanya kuwa majuniors wasimame kwenye taifa hili ambalo taifa halitaharibiwa, halitayumbishwa. Ndio maana nimepewa uwezo na mamlaka juu ya mapepo, juu ya maajenti wake, hata kama hawataki. Nasema akili za watoto wazirudishe kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyeona uchumi wako mambo mabaya, akaufunga uchumi wako kwa sababu ya wivu, ninaurudisha uchumi wako, ninaurudisha uchumi wako. Hata kama hawataki, wataurudisha. Maana shetani anajua amri ya kimamlaka inayotoka kwa Mungu.